Tuzungumze kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Karibu katika fundisho hili fupi la afya kupitia KKKT Digital. Tunatambua kuwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tazama Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Hivyo kuutunza ni sehemu ya ibada yetu kwa Mungu. Katika miongo ya hivi karibuni, Tanzania imeshuhudia ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukiza NCDs, kama vile shinikizo la juu la damu, kisukari na saratani. Takwimu za Wizara ya Afya na WHO zinaonyesha kuwa magonjwa haya sasa yanachangia takriban asilimia 33 ya vifo vyote nchini. Afya. Timu ya madaktari wetu itakuletea mfululizo wa vipindi kadhaa kuelezea masuala ya afya, magonjwa, namna ya kujikinga na pia watatoa ushauri na saa. Pia kutakuwa na shuhuda kadhaa kutoka kwa walioathirika na magonjwa mbalimbali, lakini kwa neema za Mungu wakapona na hivi sasa wanazingatia kanuni za afya vizuri.
Kupata mafunzo haya na mengine, bofya hapa chini kujisajili.